Aisee, hivi mpaka sasa bado unatumia masaa 2 mpaka 3 kuandaa maharage yako? Acha kupoteza muda. Njoo sasa tupike leo kijanja, lakini tupike kwa kifaa ambacho ndani ya Jiko Point tumekithibitisha na tumeridhia kukitumia. Na si kingine ni WESTPOINT Electrical Pressure Cooker. Hii itaenda kutupikia maharage yetu leo kwa muda mchache, lakini pia maharage yatakuwa mazuri na matamu. Hivyo hatua kwa hatua ungana nami. Jina langu ni Fatuma Hussein. Kama unavyoona, hiyo ndo pressure cooker yetu. Mimi nimesogeza pembeni kidogo, nimechukua sufuria kwa sababu lazima uweke kila kitu pembeni kabla hujaenda kuweka kwenye sufuria letu la moja kwa moja kupika. Hapa nikatia maharage ambayo mimi nimetumia nusu na robo maharage, na nimetumia maharage ya njano. Unaweza kutumia maharage yote ambayo wewe utayapenda, ila mimi nimetumia hayo. Nimechukua maji nimeweka kwanza ni milimita 1500, lakini pia nikaongeza kidogo kwa sababu ninataka kupata rojorojo ambalo nitalitumia wakati wa mchuzi. Kama unavyoona tayari hapo na kuonyesha kwamba tayari nimeshaweka, naangalia ili nithibitishe kwamba hakuna maji yoyote ambayo yapo kwenye sufuria langu. Baada ya hapo narudisha sufuria langu. Umeona mambo ndo hayo. Ukitumia pressure cooker hii, kumbuka kwamba utahifadhi virutubisho vyako. Kama unavyoona ni ufanisi, unapika kwa njia rahisi. Hapo nilikuwa nafunga pressure cooker yangu vizuri, pap, mambo yakae vizuri ili nikipika nipike kwa ufanisi. Baada ya hapo nikaenda moja kwa moja kwenye kuchomeka waya kwenye kebo yangu ya umeme ambao niliutumia. Nikamaliza, nikaseti muda wangu maharage, nikazungusha zungusha maharage pap. Ni dakika ngapi? 28. Nikaweka dakika 28 zangu hapo za maharage mpaka zilivyoisha pap. Maharage yetu hayo kama unavyoyaona yakawa yamekwiva, na mchuzi umeona umebakia mdogo sana. Hivyo kumbuka, wakati unafungua hii pressure cooker hakikisha unatoa hewa kwanza kabla ya kufungua. Kila kitu hapa unafanya mwenyewe, kwa hiyo usije ukasubiria kwamba hewa itatoka yenyewe. Hapana, kwa usalama wako na usalama wa familia yako utatoa hewa mwenyewe. Baada ya hapo mimi niliunga maharage yangu, nikaweka vitunguu, nikaweka karoti kidogo. Kama unavyojua tena wanawake tunaopenda kupika. Mimi niliunga kwa kutumia karoti pamoja na vitunguu, lakini nikatia nazi, na nazi niliyoitumia hapo mimi nilitumia nazi za dukani kwa sababu ya muda. Si unajua tena mimi napenda mambo shasha ili watu wale haraka, mambo yaendelee. Nikaweka pilipili kwa ajili ya kutia ladha. Sikuikata pilipili, kuna watu ambao hawapendi pilipili kama unavyojua. Kwa hiyo mimi niliweka pilipili bila kuikata, nikakoroga. Wakati unaendelea kukoroga, nikukumbushe tu hii pressure cooker ukiwa unahitaji, unakaribishwa kufika ofisini kwetu ama upige simu namba 0677 088 088 kwa mawasiliano zaidi ili uipate. Zipo ofisini kwetu za kutosha. Lakini pia unaweza kupika mapishi zaidi ya 15 kwa kutumia pressure cooker hii. Unaweza kupika maharage, makande, wali, samaki na vitu kibao, ni wewe tu. Lakini inawafaa watu wote, mabachela, wenye familia, wasiokuwa na familia. Unaweza kupika kuanzia watu 4 mpaka 6, lakini ujazo ni mzuri kwa sababu ina uwezo wa kubeba au inabeba lita 6. Ina maana lita 6 hata ukipika chakula kinatosha kula kuanzia watu 4 mpaka 5. Umeme unaotumia ni mdogo kama nilivyokuambia awali, na inapika vizuri, inatunza virutubisho. Kama unavyoona maharage yetu yameiva vizuri, hakuna kwamba yameungua, kwamba tumekosa vitamin, hapana. Yameiva vizuri kama unavyoyaona. Baada ya hapo tukapakua, kama unavyoona maharage yetu yakawa tayari.